Na sasa ni wasaa wa Kigoda. Kama kawaida, kwenye Kigoda tayari tuna wageni. Leo mgeni wetu ni Bwana Simon Kalolo, huyu ni mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Amend, na pamoja naye pia tuko na Ramadhani Nyanza. Habari za asubuhi,
Habari za asubuhi, salama kabisa.
karibuni sana.
Asante sana.
Leo mtazamaji, tulikwambia mapema kabisa kwamba tutakuja kujadili mchango wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali lakini na asasi za kiraia katika kupambana na ajali ama kupunguza kama sio kumaliza kabisa ajali za barabarani hapa nchini Tanzania. Hiyo ndio mada yetu ambayo tumeiweka mezani, na tuanze moja kwa moja kwa kufahamiana. Nimewatambulisha tu kwa majina, tufahamu zaidi kuhusu wewe.
Asante sana, asante dada Mariam. Mimi kama ulivyotambulisha, naitwa ndugu Simon Kalolo, mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Amend Tanzania. Tumekuwa hapa nchini tangu mwaka 2009 tukishirikiana moja kwa moja na serikali kama ilivyo mchango wa shirika ya serikali ama hizi taasisi ni kuweka nguvu, kutia jitihada zile kazi zinazofanywa na serikali kuhakikisha kwamba yale malengo ambayo yamewekwa mbele yatimie. Na sisi tunasimamia hasa sekta hii ya usalama barabarani ambayo ina mchango mkubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Na Amend ofisi zetu ziko pale jijini Dar es Salaam, lakini pia tuna ofisi jijini Tanga, lakini tunafanya kazi nchi nzima na kule Zanzibar vile vile kwa kushirikiana na wadau muhimu, jeshi la polisi, Wizara ya Mambo ya Ndani, wenzetu wa kikosi cha usalama barabarani, lakini pia wasimamizi au mawakala wa barabara mijini na vijijini, TARURA hawa, lakini pia wenzetu wa TANROADS kuhakikisha kwamba usalama barabarani ni kipaumbele na tunaweza kama ulivyosema kupunguza kama si kumaliza kabisa ajali za barabarani nchini kwetu Tanzania.
Ajali. Sasa tukufahamu zaidi kutoka kwako, tusikie pia kutoka kwa Rama.
Asante sana Damario. Mimi naitwa Ramadhani Nyanza, ni afisa miradi kutoka Amend, na leo tuko jijini Dodoma kwa ajili ya kufungua rasmi kampeni za usalama barabarani ili tuweze kuwafikia vijana wenzetu, watu ambao wako katika hali ya hatari zaidi wawapo barabarani.
Wiki iliyopita nilimsikia msemaji wa jeshi la polisi Misime alizungumza na kutoa onyo kwa madereva ambao walikuwa wanakiuka tu kwa makusudi sheria za usalama barabarani na kusababisha ajali nyingi hasa msimu huu wa mwisho wa mwaka, na mwisho wa siku watu wanasingizia mwisho wa mwaka au ajali. Unajua, na ndio sababu ambayo na mimi imewafanya mje Dodoma kipindi hiki.
Asante sana. Ni kweli kila tunapokwenda mwisho wa mwaka matukio haya ya ajali huwa yanaongezeka. Sisi Amend kwa kweli tuna miradi ambayo ni endelevu. Tumekuwa tukifanya kazi hizi bila kujali ni muda gani wa mwaka, lakini hapa Dodoma tumekuja maalum kwa sababu tunashirikiana na wenzetu wa ubalozi wa Uswisi kuzindua mradi huu wa usalama barabarani kwa kundi maalum hili la waendesha pikipiki kama maarufu wanafahamika kama bodaboda, na lengo ni kutoa elimu kwa madereva wengi sana, kwa sababu takwimu zinaonyesha madereva wengi ambao wako barabarani au bodaboda, moja, hawana elimu ya kuwa barabarani, hawana leseni zilizothibitishwa au kutolewa na vyombo husika, lakini pia wengi wanapata mafunzo hayo kutoka kwa marafiki au wenzao kwenye maeneo wanatoka.
Bodaboda, okay.
Kwa hiyo lakini wana mchango mkubwa sana kwenye sekta yetu ya usafirishaji. Ndio hawa wanabeba watoto wetu kwenda shuleni kila siku asubuhi, ndio hawa wanabeba ndugu jamaa na marafiki kila wanapokwenda kwenye shughuli zao za kiuchumi. Wafanyabiashara na wakulima wanatumia sana sekta hii ya bodaboda kwa sababu gharama pia urahisi, lakini pia kuna maeneo ambayo wana magari ya matairi manne au magari ya tuliyozoea kawaida, vyombo vya moto haviwezi kufika moja kwa moja.
Kabisa.
Kwa hiyo bodaboda au pikipiki hizi zimekuja kujazia sehemu kubwa ya eneo ambalo ni muhimu katika usafirishaji, lakini lilikuwa wazi aidha gharama, lakini pia upatikanaji wake wa urahisi. Kwa hiyo ni tunaona kwa mfano mwaka 2010 Afrika ilikuwa na takriban pikipiki milioni 5 hivi, lakini mpaka mwaka 2020 tumekuja kuona tumefikia almost milioni 27 pikipiki hizo na kwa Afrika nzima.
Kwa Afrika nzima.
Kwani sio Tanzania peke yake, tunaona ongezeko kubwa sana la pikipiki maarufu kama bodaboda kwenye kanda zetu hizi za bara la Afrika, hasa huku upande huu wa Afrika Mashariki, lakini wenzetu kule Afrika Magharibi, kwa sababu tunaona vijana wengi hawana ajira. Kwa hiyo eneo hili limekuwa ni linavutia vijana wengi kwenda kupata ajira, na wengi ukizungumza nao huko mitaani wanakwambia tunapata, tunalea familia zetu, wengine tunakutana mpaka na graduates wanamaliza vyuo wanaingia kwenye sekta hii kwa sababu moja kwa moja wakati wakisubiri mambo mengine yakae vizuri.
Wanaingia huku moja kwa moja.
Kwa hiyo ni eneo ambalo lazima wadau tuliangalie kwa jicho la karibu, kwa sababu lina umuhimu mkubwa sana katika uchumi wa kila siku, lakini madhara yake sasa, nimezungumza tu kwamba hizi ni zile yale mazuri yanayotokana na hizi bodaboda, lakini kuja kwenye upande mwingine usalama wake ukoje? Tunaona kabisa sasa hivi kwa mfano kwenye maeneo ya shule, katika ajali tano unakuta lazima zaidi ya tatu zinatokana na bodaboda, aidha watoto kugongwa au watoto kupakizwa kwenye bodaboda wakadondoka. Kunakuta ni eneo ambalo hatuwezi kukaa kimya, tufanyie kazi, na serikali peke yake haiwezi kutatua tatizo hili bila wadau kama sisi wa maendeleo kuchangia jitihada na kutia nguvu hapa.
Kabisa. Mama wewe ni afisa miradi wa shirika. Mpaka sasa hivi mmetekeleza miradi gani huku kwenye usalama barabarani na matokeo yake kwa ufupi?
Sawa, asante. Tokea mwaka 2009 tumekuwa tunatekeleza miradi ndani ya nchi yetu Tanzania, na hadi kufika mwaka 2019 tukawa tumezunguka karibia nusu ya Tanzania, naweza nikasema mikoa ya Mwanza, Dodoma, huku kwenyewe, Geita, Arusha, Dar es Salaam, Tanga na sehemu nyinginezo ambazo tulikuwa tunajaribu kufikisha miradi. Na sehemu ya miradi ambayo tulikuwa tumeanza nayo tangu kipindi hiko, cha kwanza kabisa ilikuwa ni elimu ya usalama barabarani mashuleni kwa wanafunzi, hasa shule za msingi, ukizingatia kwamba hili ndio grupu kubwa ambalo liko katika hali ya hatari zaidi. Mzazi mtoto katimiza miaka 7 atampeleka shule siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mtoto anaanza kuzoea, anatoka mwenyewe nyumbani, anaenda shuleni, akitoka shuleni arudi nyumbani. Hapa katikati hamna anayefahamu mtoto kakutwa na nini au kuna hatari ya namna gani. Kwa hiyo Amend tukaanza kutoa elimu usalama barabarani tangu kipindi hiko. Ndani yake tukawa tunafanya tafiti mbalimbali, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, tukaja na elimu ya usalama barabarani kwenye mashule ya sekondari, kushirikisha wadau kwenye makongamano mbalimbali, hadi hapo ilipokuja ikazalisha elimu ya usalama barabarani kwa hawa sasa vijana wenzetu ambao tunawaita maafisa usafirishaji, bodaboda. Kwa hiyo na wao tukaanza kuwafikia, na hata ukatizama kiundani elimu tunayowapatia tunaita elimu ya msasa. Tayari wako barabarani wanafanya hii biashara, tayari wanabeba abiria, lakini usalama barabarani kwao ni nini? Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo, tukaona tutengeneze elimu ya msasa ambayo itamfundisha usalama zaidi, vitendo zaidi, ili waweze sasa kuwahudumia jamii, lakini wawe katika hali ya usalama.
Okay. Hapo hapo nataka nifahamu kwa sababu umezungumzia pia walengwa zaidi kwenye mradi wenu ni bodaboda, si ndio? Nataka nifahamu elimu hii mtaitoa kwa njia gani, kwa sababu tunafahamu kama nilivyosema pia ni kweli na hali halisi ni hivyo kwamba bodaboda wengi wanajifunza kwa bodaboda wenzao, marafiki, mtu anajifunza asubuhi, anaingia barabarani.
Bei waka.
Sijawahi kuona binafsi, naonaga tu zile training za mtu labda wanafundishwa kuendesha magari, naonaga kuna zile driving school barabarani wanajifunza, naona, lakini bodaboda sijawahi kuona binafsi. Sijui wanajifunzia wapi. Nataka nifahamu sasa ni elimu hii mnaitoa kwa njia gani? Sema sasa elimu ile ya maneno tu, vitendo, mtu atakuwa atajua labda nisikatishe hapa, lakini kwa vitendo hafahamu hivyo.
Sawa sawa sawa, swali zuri sana.
Yeah.
Elimu ya usalama barabarani tunawapatia bodaboda, mfano kama kwa jiji la Dodoma jinsi lilivyo. Kwa hiyo tunakuwa tuna timu ya vijana ambao wanakuwepo ndani ya jiji la Dodoma, watasoma mazingira ya Dodoma, tutawapa elimu kulingana na mji ulivyo.
Okay.
Baada ya hapo tunakuwa tuna mwalimu au mkufunzi maalum. Huyu mkufunzi atawafundisha kwa nadharia darasani, lakini pia anawafundisha kwa vitendo.
Okay.
Kwanza kukagua chombo kiusalama kimekaa vipi, lakini pia faida za kutumia breki, abiria unambebaje, kwa nini usibebe mshikaki, madhara ya kubeba mshikaki na mambo mengineyo ambayo sasa yataweza kumjenga huyu mtu kwa kuwa tayari ni dereva ambaye yuko barabarani na anafanya kazi kila siku.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mafunzo ya kwetu sisi kama nilivyosema ni ya msasa, lakini msasa wake tunaangalia yale ambayo tayari wanayafahamu na sisi tunayaboresha vipi kwenye hali ya usalama.
Okay.
Labda nichangie pia hapo kuongeza tu kidogo kwamba mafunzo haya tulianzia kule Tanga na yako katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ya nadharia ambayo ni siku ya kwanza kunakuwa na chumba kina madereva takriban 10 mpaka 15. Madereva hao tunawapata kushirikiana na kamanda wa jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani katika mkoa husika. Kwa hiyo na timu yake, wao wanajua ni maeneo gani vijana wengi wa bodaboda, pikipiki wanapatikana, na sisi sasa tuna kwenda tunatembelea maeneo yale, tunawapa taarifa kuhusu mafunzo haya ambayo yanatolewa bure kabisa na tunatoa kwenye mazingira ya kule ambayo wanaishi. Kwa mfano kunakuwa kuna ile uwanja wa shule karibu na maeneo yale wanaoishi wao. Kwa siku ya kwanza kwa darasani 10 mpaka 15. Kwa nini tunafanya 10 mpaka 15? Ni kwamba angalau sasa wapate nafasi ya kuwa na mwalimu kuweza muda huo wa kutosha na kuelewa.
Okay.
Unajua kuna kundi kubwa sana la madereva na wao mara nyingi wana mambo mengi sana.
Yes.
Kwa hiyo tunasema ile attention span, muda wao wa kutafakari na kufikiria kitu kwa wakati huo, wanakuwa na vitu vingi. Kwa hiyo tunajaribu kuwaweka kwa uchache wao. Kwa hiyo siku ya kwanza madereva wao 10 mpaka 15 kwenye chumba kile wanajifunza yote ambayo amezungumza ndugu yangu Rama hapa. Alafu siku ya pili sasa madereva wale wale wanatoka nje na mwalimu wao. Mwalimu huyu ni mwalimu mwenye sifa zote, anatoka kwenye taasisi ya kufundisha madereva nchini, ambayo sasa yeye anakwenda kuhakikisha wanatoka na pikipiki zao, wanaweka cones pale nje ya uwanja, wanajifunza namna ya kupita kwenye roundabouts, kwa mfano kwenye barabara, namna ya kupakia abiria, namna ya kuovertake, matumizi sahihi ya zile taa indicators, matumizi sahihi ya breki zote za mbele na za nyuma kwa wakati mmoja. Baada ya hapo sasa wanatoka kwenda barabarani na mwalimu akiwa kama abiria.
Abiria, okay.
Mwalimu sasa anakwenda naye katika zoezi hilo, anakwenda naye kwenye barabara kadhaa ndani ya mji na kuassess, kutazama namna ambavyo yule dereva aliyepata mafunzo siku ya kwanza na ya pili anaendesha chombo chake cha moto, alafu baada ya hapo anakuja kutoa alama kwenye karatasi muhimu ambayo imewekwa kwa ajili ya kuona dereva huyu amefanyaje na marks zake na namna ambavyo mwalimu ameona huyu ameelewa mafunzo yake. Lakini pia tuna kitu muhimu tunakifanya ni kuhakikisha kwamba tunawapa maswali kabla ya kuanza mafunzo kila dereva na baada kuona hizi tunatumia kama ni sehemu muhimu ya kutathmini uelewa wa yale waliofundishwa darasani. Kwa hiyo tunakuwa na hii database yote inaonyesha kila dereva aliyeshiriki yale mafunzo, kabla ya mafunzo alifanyaje, baada ya mafunzo alifanyaje, alipata alama gani na maswali gani aliyokosea au alipatia. Inatupa sisi uwezo mzuri wa kutathmini tunasema impact, matokeo ya ule mradi na mafunzo tuliyoyatoa. Lakini hivyo pia tuna kitu kingine muhimu, tunakuwa na mwalimu anayefundisha huduma ya kwanza. Huyu katika mafunzo haya ya darasani anakuja kueleza namna ambavyo madereva hawa ikitokea dharura, ikitokea ajali, ikitokea akagonga au akagonga. Mara nyingi kwenye matukio ya ajali, watu wa kwanza kufika kwenye matukio haya mara nyingi wanakuwa ni madereva wa pikipiki au bodaboda kama tunavyowaita maarufu. Kwa hiyo wanapewa pia mafunzo namna ya kutoa ile huduma ya kwanza panapotokea dharura kama hiyo. Kwa hiyo nao huu ni mchango mkubwa kuhakikisha kwamba hawawi tu madereva barabarani, lakini pia wanakuwa na msaada hasa kwenye eneo hili la huduma ya kwanza pale inapotokea tatizo au ajali, kabla ya mgonjwa huyu ama majeruhi mhusika kupelekwa kwenye hospitali au kwa wataalamu husika wa afya.
Sasa mmeshafanya Tanga umesema, sijui kama umefanya na maeneo mengine, lakini nataka kupata picha ya kile ambacho mmekipata, kwa sababu kama mmeshafanya maeneo mengine, mkija hapa Dodoma tayari mna picha ya madereva wa pikipiki ni watu wa aina gani na tabia zao kwa ujumla wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna watu wanasema sio kwamba madereva wa pikipiki hawajui hizo sheria za barabarani na kila kitu, lakini ni tabia tu.
Ndio.
Wanakwambia ukishakuwa tu dereva wa pikipiki basi tabia zao zinakuwa kama zinafanana.
Ndio.
Ehe, unatakiwa kusimama. Kwa mfano ukuta labda kwenye zebra watu wamesimama, naona kabisa kwamba hapa watu wamesimama na kuna abiria, kuna watembea kwa miguu wanavuka pale, lakini hiyo tu kusimama ni mtihani.
Ndio.
Kwenye hilo mnafanyaje? Kwa sababu tayari wanaelewa, yaani wanaelewa, sio kwamba hawajui, ila ni tabia.
Asante sana. Ukiangalia takwimu zetu hapa nchini za ajali za barabarani, asilimia kubwa sana ya ajali huwa kutokana na takwimu rasmi za jeshi la polisi, unaona kwamba ajali nyingi zinasababishwa na uzembe wa madereva, whether ni kundi hili la pikipiki, bodaboda au madereva wengine, mimi na wewe tunapokuwa kwenye vyombo vyetu vya moto. Kwa hiyo swala la elimu bado lina mchango mkubwa sana, ingawa kitaalamu wanasema kwamba elimu peke yake huwa haitoshi, lazima uongeze na vitu vingine, usimamizi wa sheria lazima uwepo, kwa sababu ukimpa elimu lakini usiposimamia sheria kwa utaratibu uliowekwa, unakuta wengi wanakiuka au hawafuati yale mafundisho. Kwa hiyo tunasema elimu ni muhimu, na sisi tunatia nguvu sana kwenye kutoa elimu ili kuhakikisha kwamba taratibu wanabadilika, lakini pia wanakuwa mabalozi wazuri huko kwenye vituo vyao vya kazi au tunasema vijiwe ambako wanafanya kazi zao za kusubiri abiria na kupeleka abiria katika maeneo mbalimbali ya miji yetu. Kwa hiyo siku mbili za mafunzo haya, lakini pia baada ya hapo tunawapatia vyeti vya ushiriki kuweza kutambua ushiriki wao katika mafunzo haya, lakini pia huwa tunawafuatilia kwa sababu nilivyosema tuna ile orodha ya madereva wote ambao wameshiriki, namba zao za simu na taarifa wanatoka vituo gani, majina na nini. Lakini pia kwa mfano pale Tanga tumeshikiana vizuri na kamishna msaidizi wa jeshi la polisi, tuna orodha ya vituo vyote vya bodaboda, lakini pia katika kila kituo kamanda ameweka afisa wa jeshi la polisi ambaye ni mlezi wa vile vituo. Kwa hiyo sisi tunatumia taarifa zile kuwafuatilia, kujua maendeleo yao, wanafanyaje, wamepata ajali za namna gani. Inasaidia pia na sisi kuendelea kuelewa kwa undani eneo hili la usalama barabarani, hasa kwenye kundi hili la bodaboda. Lakini pia tunafanya sasa hivi utafiti maalum kuweza kuona mchango wa mafunzo haya ya kisayansi, namna ambavyo unasaidia kupunguza hizi ajali, na kama zinatokea ni za ukubwa gani, maeneo gani ya mwili yanaathirika zaidi, ili tusaidie tunapokuja na miradi tuwe na taarifa ambayo miradi hii inalenga kulingana na data zile tulizozikusanya huko mitaani. Kwa hiyo bado eneo la elimu ni muhimu. Tunawafundisha pia namna ya kukagua pikipiki zao, kwa sababu elimu, lakini kama chombo kina tatizo, hata ukiwa na elimu wakati mwingine time ime expire, muda wake kwa barabarani, na huna namna ya kujua, namna ya kutambua umri wa ile tairi, elimu peke yake haitakusaidia. Kwa hiyo kwa chombo nacho lazima kiwe kwenye hali nzuri inayofaa kuwa barabarani. Breki zako zote za mbele zinafanya kazi, nyuma, ili kupunguza yale ambayo yanaweza kutokea barabarani. Matumizi ya helmet sahihi, je, unavaa? Tunaona kabisa bado tuna kazi kubwa sana, kwa sababu madereva wengi kama ulivyosema hawasimami kwenye taa za barabarani, hawaheshimu njia za waenda kwa miguu, na kuta njia iko maalum kabisa kwa watembea kwa miguu, lakini bwana wa bodaboda yuko katikati ya barabara na watoto, watu wazima, watu wenye ulemavu wanatumia sehemu ile. Wanakuwa tunaendelea kuwakumbusha, na wengi wanakuta baada ya muda wanakiri kwamba hivi vitu walikuwa havifahamu kabisa. Na miji yetu inakuwa kwa kasi kama tunavyosema, miji inaongezeka kwa kasi, barabara zinajengwa kwa kasi, na barabara hizi hata mtu aliyezaliwa hapa Dodoma kuna maeneo sasa hivi anasema mimi najifunza upya namna ya kutumia barabara zile kwa sababu ni mpya.
Yeah.
Kwa hiyo elimu lazima tuendelee kuitoa kwa sababu miji inabadilika, ongezeko la watu, ongezeko la vyombo vya moto barabarani lazima viende sambamba. Kwa hiyo tunatia jitihada hiyo. Lakini niseme kitu kingine kwamba pamoja na elimu ambayo tumekuwa tukifanya kazi na wenzetu wa TARURA na TANROADS kuweka miundombinu salama mashuleni. Kwa mfano kwa zile shule ambazo karibu sana na barabara za lami huwa tunaweka vivuko, kwa mfano alama za pundamilia, njia za watembeaji kwa miguu. Tuna timu ya uhandisi kwenye shirika letu ambao wanakwenda wanafanya tathmini kule, wanakuja na michoro inayoonyesha nini kifanyike kulingana na utaalamu wao. Baada ya hapo tunafadhili kuweka zile hivyo vitu muhimu kwenye maeneo yale ya Shule, hasa shule zile ambazo karibu sana na barabara za lami au barabara zenye
Na Dodoma mmefanya hiyo?
hii Dodoma bado hatujafanya, na naamini huu ni mwanzo tu, tutafika huko.
Yeah.
Tumefanya sana jijini Tanga, tumefanya sana Dar es Salaam na nchi, niseme tuna nchi zaidi ya 15 barani Afrika pia tunafanya kazi zetu huko kushirikiana na serikali husika.
Mm. Mm. Yes, nataka kufahamu hapo pia, mbali hizo njia ambazo mmetumia kuwapata vijana au mtatumia kuwapata vijana, ni njia gani nyingine ambayo mtatumia? Kwa sababu kijana anaweza kusema mimi tayari bodaboda bana, niende katika mafunzo ya nini kuendesha najua. Kuna ile dhana iko hivyo. Unaweza ukaandaa kitu chako, mafunzo ya bure kabisa, watu wanapata vyeti, wanapata elimu ya bure, lakini mtu akawa tu mzito kuja kwa sababu najua tayari anajua bodaboda. Ukiangalia bodaboda, ama vijana ambao wanajiajiri kupitia biashara hii ya usafirishaji pikipiki maarufu kama bodaboda zaidi ya 10,000 nchini. Kwa hiyo mmepanga vipi kuwapata walau nusu elimu hii wafikie, mbali na hizi njia mnatumia kuwatumia mara PC na wengine?
Sawa kabisa. Nijibu.
Endelea.
Sawa. Kwanza kabisa, kama nilivyosema mwanzoni, tuna timu ya vijana ambao huwa wanapita kwenye hiyo vituo, lakini baada ya kuwa tumeshawafundisha, tuseme tulikuwepo hapa kati tukakusanya vijana 10 au 15 tukawafundisha ile elimu, tunawatumia wao kama mabalozi kufikisha ujumbe kwa wenzao.
Okay. Mm. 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 Wow, okay. Mm.
Na hii mtu anafikishaje ujumbe kwa mwenzie? Baada ya kuwa ameipata ile elimu kiundani zaidi.
Mm. Mm.
Na kama alivyosema ndugu Simon hapa tukiwa mwanzoni, ni kwamba mwalimu anapata nafasi ya kukaa na mmoja baada ya mwingine kutaka kujua shida iko sehemu gani, wapi ulikuwa ufahamu, ili tukujazie na wewe sasa uweze kutambua kwamba hali yako ya usalama barabarani ilikuwaje kabla na baada.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yule anapotoka akifika labda kwenye kijiwe chake, anafika na taarifa kwamba bwana, nimeenda leo nimejifunza kitu kimoja mbili tatu, kuna utofauti mkubwa sana ambao nimeuona, jaribu naye kwenda kushiriki.
Mm. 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 Okay.
Mfano, nikikupa mfano hai, jana tulikuwepo maeneo hapa ya shule ya Central kama sijakosea.
Mm. Mm. Mm.
Tumefika pale asubuhi tukajua tutakuta bodaboda 10 mpaka 15.
Okay.
Wamekuja jana zaidi ya bodaboda 30. Kwa hiyo ikabidi sasa mwalimu awaambie nyinyi wengine mtakuja siku inayofuata.
Mm.
Na hapo si timu iliyoenda kutoa hiyo taarifa, ni wenyewe kwa wenyewe sasa wameanza kupeana taarifa.
Okay. Mm. Peana taarifa, okay.
Kwa hiyo tunaona wazi ni kwamba elimu inayotoka hata wao wanaona ina faida kubwa kwao.
Ina faida. Mm.
Ndio.
Sawa. Na kujazia hapo pia,
Mm.
tuna lengo la kufikia madereva wasiopungua 750 kwa awamu ya kwanza, na tutaendelea kwa kushirikiana na wenzetu wa ubalozi wa Uswisi.
Mm.
Lakini katika haya ya mafunzo tuna kipengele kingine muhimu sana, nacho ni matumizi sahihi ya vyombo vya habari ama kushirikiana na wenzetu wanahabari kuwafikia walengwa hawa huko mitaani.
Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo moja kati ya mkakati tulionao ni kwamba tutashirikiana na vyombo vya habari hapa jijini Dodoma kwenda kwenye maeneo huko mitaani ambako wanapatikana madereva wa bodaboda, kufanya nao mahojiano, kuelewa changamoto zao, na changamoto hizi ziwekwe kwenye ziweze kuonekana, sambazwe kwa kupitia vyombo vya habari ili ujumbe huu uweze kufika zaidi.
Kabisa.
Kwa hiyo tutafanya hivi wakati mafunzo yanaendelea na pia ili kushirikiana na vyombo vya habari, utaratibu nao huu utaendelea moja kwa moja kuhakikisha kwamba ujumbe unazidi kwenda mbali zaidi na madereva wengi wanaona umuhimu wa mafunzo haya, kwa sababu kwa kweli ni muhimu na tunaona namna ambavyo athari wanazokutana nazo. Na unazungumza nao wengi wanakuambia mimi nilipata ajali sasa na miezi 6 7 sija fanya kazi na familia inanitegemea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikipata fursa ya kujifunza kuwa salama na namna ya kutumia chombo changu sahihi na kuifanya hiyo rasmi, kwa sababu ni ajira ambayo inanipa inanisaidia kulea familia yangu.
Mm.
Wengi wanarudi wanasema wanataka kushiriki na kupata mafunzo haya. Ni vile tu kwamba picha imekuwa mbaya kwenye kundi hili, na tunaona wengi wao bado wanakiuka taratibu na sheria ambazo ziko barabarani na zinatakiwa kufuatwa.
Sawa sawa. Turudi sasa, kama ambavyo tumeanza, mchango wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali katika kuhakikisha kwamba tunapunguza ajali za barabarani ni upi?
Asante sana. Mchango kweli ni mkubwa kwa sisi kama Amend.
Tuna maeneo muhimu ambayo tumejikita, kwa sababu sisi kama mashirika ya serikali lazima mjitambue nyinyi nguvu yenu iko wapi, ili kuhakikisha kwamba ule mchango mnaoleta kwenye jamii unakuwa na tija na unakuwa na matokeo makubwa na chanya. Kwa hiyo sisi maeneo ambayo tumejikita ni kwenye maeneo ya uhandisi, manake ni tuna kama nilivyosema, tuna timu ya uhandisi kwenye shirika letu ambao tunashirikiana na serikali, hizi taasisi mbili TANROADS na TARURA kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu kwenye maeneo ambayo ni hatari. Na tunapozungumza na wenzetu kwa mfano TARURA, wakati mwingine rasilimali hazitoshi. Sio kila inachokifanyike wanaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mchango wa wadau wa maendeleo au wadau ndio unaingia hapo sasa.
Ndio unaingia hapo.
Kwa hiyo muhimu sana hilo. Lakini pia elimu. Elimu tunajua wenzetu jeshi la polisi wanajitahidi sana kutoa elimu, lakini pia wizara na wadau husika wanatoa elimu hii, lakini pia unapokuwa na mdau mwingine wa ziada anayekuja kutoa elimu aidha kwa namna tofauti kidogo au ushirikishaji wake wa jamii ni wa tofauti kidogo, basi tunasema tutawafikia wengi sana. Umezungumza pia ndugu mtangazaji kwamba bado idadi kubwa sana, na kwa uelewa wetu bado serikali peke yake kukamilisha hili changamoto ni nyingi. Kwa hiyo mashirika ya serikali bado tuna mchango mkubwa kuongeza jitihada na nguvu kwenye kutatua hili. Lakini pia kama nilivyosema kwenye upande wa tafiti bado swala la takwimu ni tunajua ni changamoto, na mara nyingi kunapokuwa na miradi au unapokuja na programu za kutatua matatizo ya kijamii, matumizi ya data au takwimu yana mchango mkubwa sana. Unapofanya miradi hii bila kuwa na data kujua tatizo kubwa liko wapi, je, takwimu zinasemaje? Na ukifanya miradi yako tathmini, takwimu zinaonyesha mabadiliko gani? Bila kufanya hivyo, kunakuwa na huwezi kujua kiwango gani ambacho mradi wako au mchango wako kama shirika la serikali umeleta kwenye jamii. Kwa hiyo eneo hili la tafiti pia tunalifanyia kazi na tunachapisha ripoti ambazo zipo kwenye website zetu, kwenye mitandao huko, tunazi share na wadau muhimu kuchangia eneo hili la takwimu na tafiti ambao kama nilivyosema ni muhimu sana vile vile. Lakini pia eneo lingine linalofanya ni kuendelea kuisukuma serikali. Unajua serikali pia inahitaji wakati mwingine ndio hivyo, tunaendelea kuipa changamoto serikali kwamba maeneo haya ifanyike hivi. Masuala ya sera pia, kwa mfano sera, mashirika ya serikali hatuna uwezo wa kutunga sera, ni swala la serikali.
Yeah.
Kwa hiyo tunapokuja na tunaita pilot project, tunapokuja na mifano hai yenye sayansi na takwimu ambazo zinaonyesha jambo fulani likifanyika itakuwa na matokeo chanya, tunatumia hiyo kama sehemu ya kuishawishi, kuishauri serikali ifanye maamuzi ambayo ni sahihi kwenye level ile ya sera.
Sawa.
Kwa hiyo tuna mchango mkubwa kwenye mashirika haya ya serikali, lakini pia tunashauri mashirika ya serikali yafuate taratibu ambazo zimewekwa na serikali. Mashirika yasijifanyie tu vile ambavyo wanataka wenyewe, kwa sababu serikali na taratibu ziko wazi, mashirika lazima tufuate, ili sasa tunapokuwa tunawaita, tunakaa nao mezani, tunawashauri, wanaona kabisa kwamba hawa wadau kweli wana kitu cha kuleta mezani cha kushauri kwa ajili ya kufanya mabadiliko. Kwa hiyo nadhani bado mchango ni muhimu na mkubwa sana.
Sawa sawa. Sasa tumezungumza hapa mengi, lakini vile vile umetupa picha tu ya namna ajali ambavyo zinasababishwa na hawa madereva wa pikipiki zinavyotokea kwa wingi. Tupate picha ya jumla sasa hivi tuko katika hali gani kwenye swala zima la ajali za barabarani?
Ndio. Sasa kwenye takwimu za kitaifa, of course tukiangalia tumekuwa tunaona kwamba kuna kupungua kwa ajali. Naweza kushare takwimu baadaye kidogo, lakini tukiangalia trend ya ajali kulingana na takwimu zetu rasmi za serikali, tunaona kuna kupungua kwa zile ajali, lakini bado tukija kwenye hali halisi huku mtaani tunaona kuna ajali nyingi pia bado haziripotiwi, aidha kwa sababu moja au nyingine.
Yeah.
Yanatokea matukio, dereva na dereva mwingine wanasuluhisha pale pale, na hili halifiki kwenye halifiki kwenye Kwenye vyombo husika.
Maisha yanaendelea.
Kwa sababu bado kuna gap kidogo hapa katika kuripoti zile ajali. Kwa hiyo tunaendelea kushauri serikali kwamba iongeze jitihada katika kuweka mifumo ambayo itaendelea kupata taarifa hizi huko kwenye barabara zetu, mitaa yetu, kwa sababu takwimu ni muhimu sana kwenye kutunga sera. Kwa unapokuwa na takwimu ambazo hazionyeshi uhalisia wa jambo, unaweza enda usione ukubwa wa tatizo jinsi ilivyo, lakini tunaamini kwamba serikali inalifanyia kazi hili na inaendelea kutia jitihada kuhakikisha kwamba ukusanyaji wa taarifa na takwimu kuonyesha hali halisi ya matukio yetu ya ajali hapa nchini inawekwa wazi, na tunaona siku hizi kuna mitandao, kunatokea matukio watu wanaripoti, kuna serikali inapata namna ya kuzipokea taarifa hizi, lakini kama nilivyosema bado tuna gap, lazima ifanyiwe kazi na ni hivyo.
Sawa.
Na kama nilivyosema sasa, jitihada zetu kama mashirika ya serikali, wadau, sekta binafsi, wanajamii wenyewe, na hili si swala la serikali peke yake. Hili swala la ajali ni swala mtambuka kibinafsi.
Ya kila mtu.
Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi, ana mchango. Kama mzazi, je, kijana wako, mtoto wako wa chini ya miaka 8, 9 unampeleka kwenye bodaboda, kweli hilo sio swala la serikali, ni wewe kama mzazi kufanya maamuzi ambayo ni sahihi kuhakikisha kwamba unamlinda na kumnusuru mtoto au mwanao katika masuala haya ya ajali barabarani. Lakini pia wewe tunaona siku hizi hizi bodaboda nyingi zinamilikiwa na watu binafsi ambao wanawapa hawa vijana kwa madereva, lakini wanawakumbusha matumizi sahihi. Wana vijana akija akisema sina helmet, bosi wake anampatia. Kwa hivyo bado tunaona si swala la kundi moja tukaonyeshea vidole, kila mdau ana nafasi ya lakini kitu ambacho tunachokiona siku hizi matumizi, kwa mfano kwenye alama za pundamilia, madereva wachache sana wanasimama kwenye zile alama za pundamilia. Unafika sehemu unakuta watembeaji kwa miguu wamekaa zaidi ya dakika 5 mpaka anatia nyuma kwenye sehemu ya pundamilia, sio sawa sawa. Sasa hii vyombo vya habari vina mchango mkubwa sana kufikisha ujumbe huu kwa umma kwamba unapokuwa kwenye gari lako unaendesha, hebu wafikirie pia wengine ambao wanatembea kwa miguu. Hizi alama zimewekwa pale maalum kwa ajili ya barabara si ya magari peke yake, barabara ni ya kwetu sote. Kwa hiyo tubadilike taratibu, kufika kwenye maeneo haya tusimame angalau dakika moja, sekunde kadhaa, tazama huku na huku, kama hakuna mtembeaji kwa miguu anataka kuvuka basi endelea kupita, lakini vinginevyo watembeaji kwa miguu hawana nguvu, kwa sababu ukiingia barabarani bila kuwa na tahadhari, hatari inaweza ikakukuta.
Ndio upite
Kwa hiyo tunaendelea kuwakumbusha madereva wetu wengi kwamba hili si la serikali, ni la ndio.
kila mmoja. Sawa sawa. Mafunzo haya kwa Dodoma yatafanyika lini?
Asante sana. Kwa hiyo kwa Dodoma tuna tangu tulianza maandalizi mwezi wa 11 yanaendelea na tutafanya mpaka mwakani. Tutatarajia kumaliza mradi huu mwezi wa 6 mwakani, mwaka 2024, na katika kukamilisha hiyo tutakuwa na event maalum ambayo tutakuwa na wadau hao wote walioshiriki mafunzo kupokea vyeti vyao, wanahabari tutakuwa pamoja pale, wadau muhimu kutoka sekta mbalimbali, kutoka maeneo mbalimbali, tutakuwa sehemu ya event ile. Lengo tunafanya hivyo ili kutumia ile kama fursa ya kutangaza na kuzungumza kuhusu ajenda hii ya usalama barabarani. Ni muhimu sana kuzungumza haya mambo kwa sababu yasipozungumzwa, wananchi, wadau wetu huko kwenye maeneo yao ya kazi na maisha ya kila siku, taarifa hii hawaipati, na tunafahamu taarifa ni muhimu sana kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo kwa ufupi, mradi uko hivyo na tutafanya hivyo Mungu atakapotujalia.
Sawa. Sasa na mmepanga matarajio yenu kwa hiyo miezi 6 nadhani, kwa hiyo miezi 6 yote matarajio yenu ni yapi? Tukifika mwezi ule wa 6 kabisa tumemaliza, tunatamani kupata kitu gani kutoka Dodoma hasa?
Mimi niseme kwamba fursa tumeileta kwa vijana, hasa hawa wanaofanya swala zima la usafirishaji, wajitokeze kwa wingi. Uhitaji upo, walimu wapo, mkufunzi na timu yake yupo. Kwa hiyo wajitokeze wapate elimu, lakini tusaidiane kwa pamoja, tumlinde mpaka yule mtu wa mwisho anatumia barabara, hasa mtembea kwa miguu, na yeye pia awe salama.
Anapotoka nyumbani kwenda kazini au kwenda kwenye mihangaiko yake na anaporudi nyumbani arudi salama. Tusije mtu katoka asubuhi anarudi jioni ana kovu, ana kidonda, ana nini. Tutoke katika hiyo stage, na sisi kama Watanzania tushiriki kwenye kupunguza ajali, tufikie hiyo 50% ya duniani ambayo tumewekewa ili tuweze kupunguza hizo ajali.
Sawa. Na pengine kujazia kidogo tena hapo kwamba kitakwimu, kutokana na takwimu za wenzetu wa Shirika la Afya Duniani WHO, tunaona kabisa kwamba kundi linaloathirika zaidi na ajali za barabarani ni watoto juu ya miaka 5 na vijana chini ya miaka 30. Kundi hili ndio wahanga wakubwa kitakwimu kutokana na hizi ajali za barabarani. Kwa nini? Of course unajua watoto umri wanaanza sasa kwenda shule, kwa tunasema ile exposure, kuwepo barabarani, ile hatari wanakutana nayo kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo hatari kwa kiwango kikubwa, maana yake hata madhara au ajali kutokea kunakuwa na kiwango kile kile kikubwa. Lakini kundi hili la chini ya miaka 30 tunaona wengi sasa ndio wako barabarani katika kukimbizana na shughuli za maisha za kila siku. Lakini pia tunasema ile busara ya barabarani, wale wanaochukua, tunasema kuchukua risk, wengi ni wale kundi la vijana. Vijana umri na kimbizana kimbizana na nini, wengi hawachukui tahadhari sana kama makundi haya ya zaidi ya umri huo. Kwa hiyo kwa sababu kundi hili kitakwimu inaonekana ndio wahanga wakubwa, na sisi tunaendelea kutia jitihada kuwafikia walengwa hawa.
Sawa, shukrani sana. Muda wetu umetupa mkono, tuna dakika 3 kutimia saa 3 kamili. Kwa nusu dakika kila mmoja, chochote cha kuhitimisha, tukianza na Rama hapa.
Tanzania bila ajali tunaweza, labda niseme hivi, na ni waombe wadau ambao tutakaopata nafasi ya kupita katika maofisi yao, jamii husika ambao tutakazokuwa tunazitembelea, tushiriki kwa pamoja, tunaweza kuzipunguza ajali vizuri tu ndani ya nchi yetu na jiji letu la Dodoma.
Karibu.
Asante. Basi mimi nitoe wito tu kwamba vyombo vya habari mna mchango mkubwa sana kwenye swala hili la usalama barabarani, wadau huko manyumbani, madereva, wazazi, wanafunzi na kila mwananchi ana nafasi yake katika kupunguza ajali hizi hapa nchini. Kwa tushirikiane pamoja kuhakikisha kwamba tunatokomeza hizi ajali nchini. Asante sana.
Sawa, sisi tunawashukuru sana kwa kuja na karibuni tena kwa hii miezi 6 yote mnaofanya kazi Dodoma, basi mshirikiane vizuri na Dodoma TV pamoja na Dodoma FM Radio. Tunafika tamati kwa siku hii hapa leo mtazamaji. Kesho tutakuwepo hapa saa 1 asubuhi.